Kama bado hujasubscribe, na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Na leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti wa mpilipili kichaa. Na mpilipili kichaa na imani unafahamika vizuri kama unavyoiona katika video yako hii. Mpilipili huu una faida zake, una maajabu yake mengi kitiba. Na leo naleta darasa pia, huu ni kama ukumbusho juu ya darasa hili ambalo limefanya vizuri na limeleta mirejesho mingi sana. Kwa hiyo sitaki kuudharau, tumia na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, faida namba moja ya mpilipili huu kichaa ni dawa mujarabu sana ya nguvu za kiume, na maanisha heshima ya ndoa, mujarabu kabisa. Na cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi yake. Ukishachimba mizizi yake hiyo utaichemsha. Ukishachemsha mizizi yake hiyo utakunywa ujazo wa kikombe cha kahawa au hata nusu glasi. Utakunywa kwa manuizo husika, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Muumba, basi kwa uwezo wake mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na ukiona umetumia dawa hizi za nguvu za kiume mbalimbali na tatizo bado lipo, basi huenda tatizo hilo unabidi ulitazame kwa jicho la tatu, maana matatizo mengi yanakuwa tunasababishiana sisi wenyewe binadamu, yanakuwa ni ya kulogwa, aidha umekusudiwa au umekanyaga kwa bahati mbaya, maanake hujakusudiwa. Maana mauchawi hayo kama yataalikwa manjia ya panda yanakuwa yanakaa kwa muda siku 7. Kama hajapita yule mhusika, basi mtu yoyote yanakuwa yanamvaa. Kwa hiyo ndio inakuwa kama hivyo ya majini mahaba, ndio inakuwa kama hivyo. Watu wanaenda kutoa majini mahaba njia ya panda, wanasema mtu yoyote atakayepita hapa basi utachagua wewe mwenyewe. Yaani matatizo ndio yamekuwa kama hivyo ya kusababishiana. Na mtatumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 10 hadi siku 14 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia mpilipili kichaa huo una faida, una maajabu makubwa kitiba. Unaweza kutumia pilipili zake hizo kwa lengo la kuchelewa kufika kileleni na kuleta hamasa, hamu ya tendo la ndoa. Unaweza ukatumia pilipili zake hizo kula kwa wingi. Pia vile vile unapokula kwa wingi inakuwa kama ni dawa ambayo itakufanyisha wewe uchelewe kufika kileleni na pia kuleta hamasa au shauku ya kufanya tendo la ndoa. Na wengine zinakuwa zinawashindwa kula pilipili. Yaani kula pilipili ni kama vile tu unavyokula katika mboga, ila hii inakuwa ni mwendelezo wa ulaji wa pilipili mara kwa mara, ndio inapelekea masuala hayo. Mfano, unaweza ukala pilipili jioni ile, tia pilipili zako mbili kwenye mboga kula, alafu utaona kuna mabadiliko fulani hivi utatokea tofauti na ulivyokuwa kipindi cha nyuma. Pia vile vile kama wale ambao itawashindwa kula pilipili zake hizo, basi chimba tu mizizi yake hiyo, chemsha kwa muda wa siku 7 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani kwake hakuna linaloshindikana. Pia vile vile mpilipili huo ni mujarabu pia kwa masuala ya mapenzi, na kwa wale ambao wanataka kumvuta mpenzi. Mfano mpenzi labda sengine katelekeza familia, kakimbia, kaondoka huko, unataka kumrudisha, basi unaweza ukatumia hata majani ya mpilipili. Majani yake hayo unayafanyaje? Majani yake hayo utatumia kuyavuna kwa wingi. Ukishavuna kwa wingi majani hayo, basi yani kikauka, twanga. Ukishatwanga majani yake hayo, basi utatumia kuchunga na unga wake utatumia kuchoma. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tumia, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Na utumiaji utatumia kwa muda hata siku 7, ila inategemea kwamba mwili wako uko vipi. Kama mwili uko freshi, yani hauna nuksi mikosi, unaweza kutumia mara moja mambo yakawa mazuri, mara mbili, mara tatu. Inategemea pia na manuizo yako jinsi yalivyo, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na manuizo kama ifuatavyo: asubuhi utaelekea ule upande ambapo jua linatokea kabla jua kutoka. Aidha umesimama umekaa chini, utaandaa moto wako na kuanza kuchota dawa hiyo na kuanza kulombokeza au kunuiza kidogo kidogo. Mfano mimi fulani bin fulani, maanake hapo utataja jina lako, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii. Wewe mpilipili, Mwenyezi Mungu akuumba mti wewe kwa lengo la kutusaidia na kutatua shida zetu kadha wa kadha, ikiwemo ni shida hii. Leo mimi fulani bin fulani natumia dawa wewe kwa lengo la kumvuta fulani bin fulani avutike, arudishe moyo wake nyuma, aniwaze popote alipo, popote alipoenda, wala asile wala asinywe wala asiwe na uwezo wa kufanya chochote kile, awe ananifikiria mimi na arudishe moyo wake nyuma kwa kuniwaza mimi, kwa kunifikiria mimi, na aweze kurudi na niombe msamaha, yaliyopita yamepita na tugange yajayo. Kitu kama hiyo. Basi tena ukishananiwe hivyo, muda huo unainyunyiza kidogo kidogo katika moto hapo, tena ustahiki tena wewe kunitafuta wewe tena, hapo ushakuwa bosi. Kwa hiyo yeye ndo atainua simu yake atakutafuta wewe. Na pia vile vile dawa hii mujarabu unaweza ukaitumia kama chambo au kama sababu kwa wale ambao utakuta wengine utakuta anataka mwanamke, lakini mwanamke anakuwa ana mizungusho mizungusho yake, ustaki mara nguu nje nguu ndani, anakuwa anamsumbua sumbua. Basi ukilipata jina lake, ukilifahamu jina lake, unaweza ukatumia hii kwa lengo la kumvuta kwa haraka zaidi. Na hii inaingia katika sehemu nyingi, mfano katika masuala ya mapenzi, upendo kazini, unaweza ukatumia majani yake hayo. Yaani kitu kikubwa yanayobadilika ni manuizo tu. Labda masuala hata ya upendo na kwa bosi, bosi akupende zaidi, yani wewe ndo akukubali na kukuamini zaidi. Hapa atakuwa yafahamu tu hayo majina ya huyo bosi, ukiyashafahamu ushamaliza kazi. Na pia vile vile unaweza ukatumia majani hayo ya pilipili kama ni sababu ya wewe kupendwa na mumeo, kuongeza mahaba ndani ya ndoa, au masuala ya kushikana viganjani. Unaweza ukatumia hii, unaichota kidogo, unaweza ukatia kidogo kwenye chakula au kwenye mboga kidogo, utanuiza mboga hii. Hata kama atakula watu 2000, yule yule ulomnuiza ndio litampata balaa hilo. Na pia vile vile tuachane na katika kipengele cha mapenzi, tutoke hapo, tunaelekea katika kipengele kingine. Pia vile vile unaweza ukatumia huu kama ni mvuto wa biashara, na kwa wale ambao ni wafanyaji biashara, aidha biashara ya kutembeza au ya kukaa sehemu, unaweza ukatumia unga wake kuchoma. Kuchoma unaweza ukatumia kuchoma popote, nyumbani, porini, popote pale unachoma tu, mambo yanakuwa mazuri zaidi, na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Ni uchomaji ni ule ule, tutachoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Pia vile vile dawa nyingine unaweza ukaenda ukapiga piga deki pale ukamwaga mwaga uwanjani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile mpilipili huu kichaa una faida nyingi sana. Pia faida mojawapo nyingine zilizosalia ni dawa mujarabu sana ya kinga ya nyumba. Kama ukitaka kuzuia wachawi wasiingie katika nyumba yako, unaweza ukaitumia dawa hii. Pia vile vile unaweza dawa hiyo ukaitumia kama kinga juu ya kuzuia mazao yako yasiharibiwe na wachawi au wasiyachukue. Utachota tu usembe wake huo, utautia kwenye mfuko, utafunga kwenye kitambaa cha kaniki hata nyeusi, basi.
Utafukia katika pembe nne na katikati ya shamba zingine utachanganya na mbegu yako, utakuwa unapandia.